Faida. Yuko mwanaume jioni ya leo, yuko Yesu anayeweza. Tumemleta mahali hapa, yuko Yesu anayeweza. Yeye ukimwamini mambo yako yanakuwa salama. Haleluya, haleluya, haleluya. Yule mlinzi akashangaa, wafungwa wako nje, imekuwaje? Maana milango ilikuwa imefungwa, kila kitu kimefungwa, lakini majamaa wako nje. Akasema imekuwaje? Siwezi kuishi. Akachukua upanga ajiue, lakini Paulo alivyomwona akamwambia, sikiliza, sikiliza mlinzi, usijiue, tuko mahali hapa. Yule mlinzi alishangaa, ni nguvu ya namna gani ambayo ina uwezo kufungua milango ya gereza? Ni nguvu ya namna gani ambayo ina uwezo? Ile ni nguvu ya Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya! Ni nguvu ya Yesu aliye hai. Ni nguvu ya Yesu aliye hai. Yule mlinzi akasema, jamani, nifanye nini ili nipate kuokoka? Kwa akamwambia kwamba sikiliza, ni rahisi sana kumpokea Yesu, ni kufungua moyo wako na kuamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Unapoamini vile, Yesu anaingia ndani yako. Unapoamini vile, Yesu anaingia ndani yako. Haleluya, haleluya! Yesu ni yote katika yote. Yesu ni yote katika yote. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Maana Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, wala mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sikia nikwambie, mkazi ulioko mahali hapa, wewe ambaye unasikia hii sauti, yamkini una malengo ya kwamba siku moja nitaingia mbinguni. Sikia nikwambie, yamkini ni mtoaji mzuri wa sadaka, lakini nikwambie jioni ya leo, sadaka zako hazikupeleki mbinguni. Tunaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu. Na jioni ya leo tumemleta Yesu, tumemleta Yesu aliye hai, tumemleta Yesu wa msalaba. Yeye akiingia ndani yako anabadilisha moyo wako. Haleluya, haleluya! Yesu anabadilisha Bwana, Yesu anabadilisha Bwana, Yesu anabadilisha, Yesu anabadilisha. Sikiliza nikwambie, bila Yesu ndugu yangu hakuna usalama wa haya maisha. Wewe unayeponda mali una hela nyingi sawa, lakini maandiko yananiambia pesa zako nyingi hazikupeleki mbinguni. Tunaingia mbinguni kwa kumwamini Yesu. Biblia imesema ya kwamba yanifaa nini nipate mambo katika ulimwengu kisha nikose ufalme wa Mungu? Ni bora hapa duniani nisiwe na kitu, lakini ufalme wa Mungu nimo, kule mbinguni nimo. Sikia nikwambie, mkazi wa mahali hapa, ni bora ukose vyote lakini usimkose Yesu. Ni bora ukose pesa lakini usimkose Yesu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, pesa yako haikuokoi ila Yesu anaokoa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wana hela nyingi, lakini nafika mahali zile pesa haziwasaidii.
Ndio.
Unaenda hospitali ugonjwa haukomi, ugonjwa hauponi. Unaenda kwa waganga na kuambia, sikiliza wewe, niletee kuku mweusi mzuri aliyenona jogoo. Jiulize ndugu yangu, kwa nini huyo mganga asikwambie niletee matembele na mchicha? Anakuambia niletee kuku aliyenona. Unaliwa mwanangu. Jioni ya leo njoo kwa Yesu. Jioni ya leo njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu jioni ya leo. Njoo kwa Yesu mkazi wa Kisukuru. Yesu anakupenda. Yeye haangalii dhambi zako. Yeye haangalii dhambi zako. Yamkini uko mahali hapa unasikia hii sauti, unajiuliza, mtumishi wa Mungu, mimi ni mtenda dhambi sana, mimi ni mlevi sana,
Amen.
Wakaja Kisukuru ni wagumu, yaani injili yote hapo usiokoke.
mimi ni mzinzi sana. Sikia nikwambie, ninampenda Yesu wa Nazareti. Yeye anasema ya kwamba na
Waje naruka msitu mmoja.